Yes, karibu sana mwanamichezo, tuweze kujuzana ya kimichezo. Shukrani sana kwa wale ambao umekwisha subscribe. Kama bado huja subscribe, bonyeza hapo neno subscribe and then bonyeza alama ya kengele. Usisahau kulike, kucomment na kushare. Mimi naitwa Boniface Maendeja. Karibu sana tujuzane ya kimichezo. Bana, juzi tumeshuhudia michezo mingi ya NBC Premier League ikichezwa na ikiendelea, na tulitazama moja kati ya mchezo mkubwa kabisa, mchezo kati ya Ken Gold na Young Africans, ambaye Yanga aliibuka na ushindi mwepesi kabisa wa bao 1-0. Moja kati ya kitu ambacho kilikuwa kinashangaza watu wengi sana ni baada ya kupatikana kwa goli dakika ya mwishoni, labda nisiseme sio goli kwa sababu VAR haikuwepo, Video Assistance Referee. Sasa lile goli la Ken Gold lilileta mtafaruku mkubwa sana, lilileta maswali makubwa sana. Je, lilikuwa ni goli au sio goli au ilivuka mstari? Sasa pale ndo ambapo tunakumbuka kuwa na VAR, lakini tunakumbuka kwamba VAR ilishaletwa na imeshafika nchini Tanzania. Je, tatizo la kutotumika VAR, tatizo liko wapi? Na Waziri Mkuu Kassim Majaliwa alizindua VAR mwenyewe kabisa, akiwemo na rais wa TFF Wallace Karia, na walisema hiyo uzinduzi wa VAR itasaidia katika NBC Premier League. Sasa maswali yakawa ni mengi sana kwa sababu Azam wao walikuwa tayari kuitumia VAR, lakini watu ambao ni NBC Premier League ambao wanahusika bado hawakutoa vibali vya kuweza kutumika kwa VAR. Na kumbuka hiyo VAR imeletwa kwa mahusiano mazuri kati ya shirikisho la mpira hapa Tanzania TFF, shirikisho la miguu, kuwa na mahusiano mazuri na CAF, hasa katika ukanda wa CECAFA, ndio ikasababisha mpaka VAR ikaletwa, na kumbuka ina gharama kubwa kwelikweli. Kwa hiyo hii itasaidia katika michezo yetu ya ligi kuu ambayo ina utata. Tazama katika game ya jana Azam FC dhidi ya Simba, kulikuwa kuna offside nyingi sana. Kunakuta mwamuzi kweli kuna offside alikuwa anaziona, kuna offside nyingine alikuwa anabashiri tu anabahatisha, lakini kungekuwa na uwepo wa VAR, video assistance referee, basi ingeweza kusaidia. Lakini wengine wanauliza, wanasema kwamba hata kama ingekuwepo VAR mambo ingekuwa ni yale yale. Mwamuzi anakwenda kuangalia, lakini anaweza asitoe maamuzi kama ni sahihi, basi yeye anaweza akaweka isiwe sahihi kabisa. Sasa kumekuwa na maswali mengi sana kuhusiana na VAR katika ligi kuu ya NBC ambayo sasa hivi inaendelea na michezo kadhaa imeshatenda. Kwa hiyo kuna michezo ambayo ni ya kitata kwelikweli, hasa katika upande wa offside na penalty ambapo inakuwa na utata. Kwa hiyo VAR ambayo imekuja nchini Tanzania, kumekuwa na maswali mengi sana, kwa nini haitumiki na imekuja kwa ajili gani? Kwa sababu hiyo inaweza ikasaidia katika michezo mingi tu na kuweza kuwasaidia waamuzi wetu. Sasa maswali ndo yako mengi, labda kama mamlaka husika wanaweza wakatujibia swali kuhusiana na ujio wa VAR, maana VAR tayari imeshakuja, bado tu kufungwa. Na kwa taarifa za ndani yasemekana Azam wao wako tayari, shida tu ni kibali, NBC wahusika wenyewe kuweza kuruhusu VAR kutumika katika ligi yetu ya Tanzania bara. Kwa hiyo VAR kiukweli inahitajika sana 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 katika ligi yetu ili iweze kutusaidia kuweza kutatua changamoto ambazo zinapatikana. Hata kama refari pia unajua ni binadamu. Kwa hiyo sometime yeye hawezi kufanya maamuzi sahihi. Ni hayo tu kuhusiana na ujio wa VAR, iwekwe katika zile mechi kubwa sana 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 ili kusiwe na utata.